Rais wetu. Katika hili jimbo lilikuwa la Ukonga, tulilia sana kupata jimbo la pili. Katika maeneo yote nchi nzima vilio vingi, sisi tumepata bahati, Mheshimiwa Rais ametupa jimbo. Na ametupa jimbo linaitwa jimbo la Kivule. Hongereni sana. Mmepata jimbo zuri, lina jina zuri. Na ni imani yangu tutakapokwenda kwenye uchaguzi, watakaopata nafasi ya kushinda jimbo hili linatakiwa lionyeshe kwa Mheshimiwa Rais thamani ya kuombwa kupata jimbo. Na atakayoionyesha thamani ni ninyi ambao mnakwenda kuwachagua viongozi wetu. Sasa ni wakati wa kusema nilichokileta. Kwanza nitumie nafasi kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha wale wote walienda kuombwa na mwenyekiti Jackson, wajumbe, wanachama, lakini mpongeze na kumshukuru ndugu yangu Ojambi Didas Masaburi kwa kwenda kutafuta marafiki, kuungana na mkuu wa wilaya, kuona namna gani ya kushikana mkono kutimiza azma ya ULIDA. Kila aliyewasaidia aliona dhamira yenu njema. Nikushukuru sana kaka yangu John, na wewe kuona dhamira njema ya ndugu zako na kuunga mkono hizi jitihada. Ila mimi nawashukuru wale ambao tulienda tukawafuata wakatuunga mkono. Na nimshukuru kijana wenu naibu meya, nimshukuru diwani wa viti maalum kwa kuunga mkono jitihada hizi na wale wote waliochangia. Sasa sisi kwa pamoja, na sio ukomo, kwa awamu hii ya kwanza ya haya maendeleo ambayo mmeyaonyesha, nitawasilisha kwenu hapa hapa mezani milioni 40. Mzee wangu Mzee Gachuma akasema wakati tunawasilisha milioni 40 nitolee kwanza na mimi nitawapa milioni 3 hapo hapo. Kwa maana Mzee Gachuma anawaunga mkono kwa milioni 3, siku mbili hizi nitaziwasilisha kwako mwenyekiti. Kama alivyoona kaka yetu John na mzee wenu ameona. Niendelee kuwaomba wengine wote wanaoona. Mara nyingi binadamu huwa tuna kauli ya kusema sana badala ya kutenda sana. Tuna kauli ya kuona maneno badala ya dhamira. Tuwashukuru wale waliotoa kwa sababu wana dhamira njema. Tusiende kuumba maneno kwa wale waliotoa. Tunakokwenda ni mbali kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa shule. Twendeni tukahakikishe tunakwenda kukamilisha hii shule. Na hizi shule zote za serikali ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia anazijenga, katika kipindi mpaka mwezi wa 10 zitakuwa zimekamilika. Hii shule ya Kitunda Relini mpaka wa 10 itakuwa imekamilika. Sasa wakati shule za serikali zinakamilika, na hii shule ya ULIDA iwe angalau imeanza kufanyaje? Kuchimbwa, hata misingi na ujenzi wa misingi iwe imeanza. Na tukianza pale, na mimi nitawaahidi, tukishaanza kuchimba msingi, ndugu mwenyekiti, nataka na mimi unialike. Unialike na mimi nitumie nguvu zangu kwanza kuchimba nini? Msingi. Na mnaona?
Unaona?
Naomba wanaUlida tusimame wote kwa ajili ya kupokea mzigo kwa heshima. Tusimame wanaUlida tupokee huu mzigo kwa heshima. Naomba tusimame.
Sasa DJ, hizi fedha ni za kwenda kununua kiwanja. Fedha ni za chama cha ULIDA kwenda kununua kiwanja. Waandishi wa habari mshike vizuri. Ni fedha za kwenda kununua kiwanja, zimechangwa na wadau. Walichanga, walitoa ahadi, wadau wametekeleza, wametoa fedha. Na wadau wanashukuru kwa sababu mnaenda kumuunga mkono jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea watu maendeleo. Tunawashukuruni sana watu wote.
Ni yule anayetimiza ahadi yake aliyoahidi kwa ndugu zake. Hivyo siku hii imefika, ni siku maalum sana ya kutimiza ahadi ya mkutano wetu wa tarehe 18. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Magdalena na wenzie ambao wametimiza kwa hakika 100% ya ahadi zao walizoziahidi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hili litakuwa la kwako mwishoni. Nilikuwa nanong'ona na mwenyekiti wangu ya kwamba wako viongozi wa chama na serikali na wenyewe pia walijipanga, wenzangu nyuma huku kutimiza ahadi ama kuahidi chochote ambacho Mungu amewajalia. Maana sifa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kukimbiliana kwenye matatizo. Tulikuja hapa tukiwa tuna changamoto ya upatikanaji wa eneo kwa ajili ya kujenga shule ya watu wenye mahitaji maalum. ULIDA sisi tunasikia faraja kuisaidia na kushirikiana na jamii, ndio kauli mbiu yetu. Tumejipangia mambo mbalimbali ya kutekeleza ndani ya katiba yetu na makubaliano yetu ya uongozi wetu unaotuongeza chini ya baba mchungaji. Lakini jambo moja siku ile niliondoka nalo, tulikuwa tuna mpango wa kujenga shule ya kisasa ya watoto wenye mahitaji maalum. Shule ile thamani ya eneo tuliyokubaliana ilikuwa ni shilingi milioni 40. Uongo kweli? Milioni 40 oye! Lakini tukajiwekea malengo, pamoja na kwamba itapatikana milioni 40, mimi nikasema nitawakaba wazee wangu, kaka zangu, ndugu zangu kwenye mkutano wa tarehe 21 tuje kutimiza ahadi yetu tulioahidi wenzetu wa ULIDA. Lakini hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Madini ndugu John Wambura Bina. Mimi niliahidi kuleta ng'ombe 3, akasema nyinyi Wajaluo hamwezi kutuletea ng'ombe, mimi Mkuria nitaleta ng'ombe 3. Ahadi ya milioni 40. Mheshimiwa Rais siku ile alitoa ahadi yake. Ahadi hiyo kiongozi wetu mkuu wa kiserikali ndani ya Ilala ndugu Edward Mpogolo ataizungumzia vizuri sana kwamba ilikuwaje, ikaendaje, ikafikaje. Mimi nilipoahidi kutoa milioni 40 si kwamba nilikuwa nazo, na niliwaambia ndugu zangu si kwamba mimi tajiri, isipokuwa nina network. Naweza kwenda kulia, nikaingia mlango wa kushoto, nikaingia mlango wa kokote, milioni 40 zitakuja hapa tarehe 21.
Ndio leo, ongeza makofi, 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 makofi.
Bwana huyu anipeleka nyumbani huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, nilipewa maiki hii kuisemea ahadi kwamba tumekuja kuitekeleza. Ya kwangu niliwaahidi siku ile nimeiwasilisha kwa mheshimiwa mgeni rasmi 100%. Piga makofi mengi sana.
Ongeza.
Kwenye sekta ya madini, kwenye sekta ya madini, maandamano mnasikia yanavyoendelea Musoma, yanaendelea Chuna, yanaendelea kila kona. Na tunafanya yale matembezi ya kumpongeza Mama Samia kwa sababu kuna vitu amefanya. Mtu mzuri ni yule ambaye akifanyiwa kitu anakubali na anasema asante, alafu anaomba tena. Yaani useme tu hajafanya kitu.
Hajafanya kitu kweli muda kweli, ndipo tulipokuwa kule. Hebu tumpongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa tukimpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, mtaleta wabunge wazuri, mtaleta madiwani wazuri bila kubagua. Kwa mfano mimi ukiniambia kwamba Bina leo sasa tuseme kwamba kuna mtu anagombea urais, hata kama ni kaka yangu na mwe bono we hanganubudiwa ne ukaimiki atatigira mukungu. Unakubali kwamba eti jamani, nchi imetulia hii, hatulambi asali, tunalamba asali, hatulambi. Mama watu katulia, kila mtu analamba asali kwa wakati wake. Ulida mtalamba asali, Femata mtalamba asali.
Mimi ninakubali. Sasa kilichonileta hapa ni kuunga mkono jambo la kuchukua fomu ya mgombea kutokana na chama chetu. Mimi kama kiongozi niliyochaguliwa tarehe 18 mwezi wa 5 na mkutano mkuu wa halmashauri ya ULIDA, ninaunga mkono kwa kutoa keshi shilingi 100,000 kwa ajili ya fomu.
Mimi ni mjumbe wa kamati kule. Mimi nimeona mapenzi yenu mema. Jipigeni makofi kwanza kwa mapenzi mema. Mnampenda mwanenu, mmemshabikia. Sawa eh? Mnachokifanya kizuri, lakini kwa hiki msiendelee huko zaidi. Sawa eh? Lakini nawashukuruni kwa kumpenda mwanenu. Hongereni sana. Jipigeni makofi.
Naitwa Mchungaji Jackson Nyende ambaye ni kiongozi, ni mwenyekiti katika kikundi hiki cha ULIDA. Kama ambavyo tulitanguliwa kuwaelekeza na kuwaambia kwa namna ambavyo kilianza, lakini pia kikundi hiki kina nia ya kuweza kufanya maendeleo yakiwemo kujenga shule. Na mkutano wa leo au harambee ya leo tumeifurahia, lakini pia viongozi tumeweza kuwashukuru hata kwa mawaida na kwa maelekezo na kwa namna ambavyo wameendelea kuwafungua watu masikio, na sisi tumeridhia kabisa na tuko pamoja nao, na tunaamini hata kwa wakati huu mgumu tunaokwenda katika uchaguzi, sisi tunaweza tukasema ni wakati ambao sasa ni wakati sahihi.
Wanaulida msiondoke. Uvuki wamefika, Shivuta wamefika, naomba mje mbele.
Na tunawashukuru viongozi wote mliokuwepo na tunawashukuru waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmeshirikiana na pamoja na sisi, na kazi hii imekuwa ni kazi njema.
Uvuki, Shivuta, naomba mje mbele tafadhali.
Tunawashukuru sana katika hayo, lakini tunaomba taarifa, mtupelekee taarifa hata kwa ajili ya rais wetu wa nchi Samia.
Mlitajwa Uvuki, Shivuta, muone meza kuu tafadhali.
Tunampenda na tuko pamoja na yeye na tuko kabisa kabisa kwa furaha na tutamshika mkono, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mimi naitwa John Wambura Bina, rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania, lakini pia ni mwenyeji wa mkoa wa Mara na ni Mkuria. Niko hapa Kivule katika chama chetu kinaitwa Litongo. Litongo kwa lugha ya Kikuria ni jamii, chama kilichokuwa na jamii ya watu wa Mara. Lakini tumekuja hapa kwenye fundraising kwa maana ya kuchangia mawazo ambayo ULIDA wanayo, lakini nimekuja na mawazo mbadala namna gani ULIDA itazidi kuwepo, sio kwa vizazi hivi tu, lakini hata kwa vizazi vinavyokuja. Jambo zuri ni lile ambalo linatokea au linaanzishwa na baadaye linakuwa linaanza kwa udogo na baadaye linakuwa kwa ukubwa. Imani yangu mimi na uzoefu nilionao, nimepewa wanachama hapa, ninaona kitu fulani kwamba hii ULIDA inaenda sehemu fulani ambayo ina manufaa makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunayoona kwa sasa. Na sisi Wakuria lazima tuseme wazi, ni watu ambao zamani tulikuwa tushirikiane, lakini kupitia ULIDA tunaanza kuona sasa Wakuria tunaweza tukashirikiana, tukazungumza sio tu kwa matatizo, lakini pia tukazungumza kwa faida. Na hicho ndio rai yangu kwa ULIDA kwamba tutengeneze chama cha kijamii lakini chama cha kibiashara, ili mwisho wa siku ULIDA iweze kututoa matongotongo kwa pamoja tukikaa, kwa sababu naamini kwamba mkikaa watu 2000 humu kuna maprofesa, kuna madaktari, lakini kuna wananchi wa kawaida, lakini kuna watu wenye vipaji humu. Tutagundua vitu vingi sana hapa ULIDA na ambavyo vitaenda kuipa faida ULIDA, na hatimaye hii jamii ilianzisha wazo hili likawa ni wazo kubwa zaidi kuliko hili ambalo wanalifikiria sasa.